Niliwaambia mwaka 2022 nitaimba mziki mwingi zaidi. Wameona Hello. Ni ngoma ambayo nimeimba lugha tupu. Ngoja nichukue chai yangu. Unajua Wasafi mambo ya chai na nini?
Mambo ya?
Mambo ya chai. Umeelewa? Niliwaambia nitaimba mziki mwingi na wasione kama eti nimemaliza, ndio kwanza kazi inaanza. Yes.
Hello.
Hello, umeiona Hello? Ni lugha tupu, ni vizungu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nani anakuandikia hizi ngoma?
Nimeandika mwenyewe na ile ngoma nimeandika nikiwa niko gerezani. Ile ngoma, ile Hello, narudia tena, Hello sio nyimbo ya mapenzi. Hello ni gospel song, ni nyimbo ya dini. Namuimbia Mwenyezi Mungu, hello, don't leave me, don't leave me, usiniache Mungu, usiniache alone, usiniache peke yangu.
Labda pengine kwa mtu ambaye hajaisikia Hello, kidogo kabla tujaendelea interview tupate.
I believe you can make me fine. Naamini unaweza kunifanya nikajisikia vizuri. I don't want you to make me cry. Sihitaji unifanye nilie. Haters hate me, ask them why. Wenye chuki wananichukia, waulize kwa nini. Show the people how you love your boy. Waoneshe watu jinsi unavyompenda kijana wako. Show the people how you love your boy, boy. Hello, woo, woo, woo. Don't leave me, usiniache, don't leave me alone.
Kwa hiyo Baba Levo unaniambia kweli hii ni R&B?
Yeah, hii ni house song lakini ina mziki mwingi ndani yake. Nimeimba na bado ngoma nyingine inakuja na yenyewe naimba tena. Kwa watu wako wanasema Baba Levo anapiga kelele, anatufokea na kila kitu. Ah, sasa twende huku. Yeah, twende huku na ni lugha tupu. Vingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yes.
Wakati una tease kuhusiana kwamba bana mimi 2022 safari hii nitakuwa naimba tu R&B. Kuna comments zikawa nyingi. Baba Levo anataka kuimba R&B, anaweza kucompete na watu kama kina Jux, wakina Steve R&B, wakina Ben Pol, wakina nani, wakina Belle 9.
Wote hao unaowataja ni wasanii wapya. Umeona jinsi unavyotaja?
Unamaanisha nini? Jux msanii mpya?
Ni wasanii wapya. Sasa Jux si wajuzi tu hapa. Wewe unatujua sisi wewe.
Hakuna kwenye R&B.
Sisi nakwambia si wasanii ni wapya. Wao wasanii wote kwangu mimi ni wapya.
Belle ni msanii mpya.
Belle 9 si msanii mpya kabisa huyu.
Belle 9 ni msanii wa kitambo.
Miaka gani mdogo wangu? Miaka gani?
Belle katoka na kina Diamond Platnumz.
Mwaka gani? Katoka na kina Diamond lini? Belle 9 nimefanya naye ngoma inaitwa Vuvuzela. Kama sitaki kurudi nyumbani naogopa Vuvuzela. Si tumeshatoboa tuko ma TMK wanaume halisi huko.
Unajua kwamba Belle 9 amekuwa kwenye game zaidi ya miaka 12.
Yes, sasa ndio nakwambia ni wapya kwetu. Kwa kwangu mimi nazungumzia
Tayari umeshakuwa.
Belle 9 ni msanii wa miaka 2008 2009. Umeelewa bwana? Huwezi kutugusa sisi wa 99 2000. Ndio wakongwe.
Sasa R&B unaoimba wewe tofauti na wao.
Tawanyoosha. Mimi nachanganya R&B na vizagamua umomo na naingiza mahausi na vifulumula. Ni mziki mwingi ndio nitakachokifanya. Watulie tu, ni vijana wangu, ni vijana wadogo wakina Jux, akina nani, wote wakina Joh Makini si wapya. Ni wasanii wapya.
Joh Makini naye msanii mpya.
Abishe sasa Joh Makini.
Sio kweli, kitambo sana Joe.
Abishe Joh Makini, abishe kama sio msanii mpya. Joh Makini. Sio tukuta pale huyo Naril, Joh Makini ametolewa na magoma kutoka kwa nani? Si Naril. Ndio kawapigia magoma. Sasa Naril mwenyewe ni producer mpya. Sasa sisi tumepiga naye kama kao.
Mimi na swali moja kidogo. Baba Levo, homecoming.
Yeah.
Baba, ulikula vya mbuzi. Watu 10 na ngapi wale?
Ah, sawa. Wamenicheka. Au sio bana, nimeenda Kigoma, nimeenda show. Haikuwa nzuri kama tulivyotarajia. Wakaenda wakapiga picha za upande upande ionekane kama hamna watu. Hamna shida.
Walikuwa watu wangapi wale?
Niliuza tiketi kama 420 na kitu.
Wakaingia wangapi?
Ndio nilizouza tiketi, ndio walioingia ndani. 400 na, lakini mtu akaenda akatafuta upande mmoja ambao hata mimi umlete Justin Bieber hapa. Kuna engo nitamtafuta, hajazi popote. Justin Bieber atakuwa hakupata watu.
Yaani Justin Bieber akija Bongo,
Namtafutia engo, niambie nenda katafute engo uchape picha aonekane hana watu.
au Justin Bieber akija Tanzania anajaza.
Sawa, hata mimi si nilijaza kutafuta engo. Wao kutafutia tu engo ambao inaonekana hujajaza, wanapiga picha sehemu ambapo inaonekana hakuna watu. Lakini haikuwa kama vile ambavyo kwa sababu tulitegemea kupata watu 1500. Lakini tukapata watu 400 na kitu. Haikuwa nzuri sana, it's okay. Au sio bwana, sisi tukasonga mbele. Tumeenda Mwanza, tumejaza kijiji chote. Umeona video na kila kitu. Au sio bwana, na sasa hivi naenda Jumamosi, naenda Mbeya. Au sio bwana, kwenye bashi la vyuo.
Na huwa Mungu analeta riziki. Lakini hata mkisema vipi riziki zinaingia, nimesaini mkataba mwezi wa kwanza kuliko wasanii wote. Nimesaini na Magic Builders International, wasambazaji wa White Scheme Wallput. Nimekuja nimesaini mkataba na Africa Princess Casino, au sio bwana, ambao yenyewe ndio kasino bora kuliko kasino zote Tanzania.
Baba Levo, tuendelee kuita dokta au umeshavuliwa udokta? Lakini pia kuna clip tumeiona juzi kati, moja kati ya wanavyuo amezungumza kwamba kile cheti ama kile cheo alichokupa cha udokta umevuliwa, hauna wadhifa kuitwa dokta.
Ni kweli kama ameongea, amevua na kila kitu. Mimi nilipewa document. Na kama amenivua ataleta document, wakivua na hata wakinivua ndio itaacha kujiita dokta. Unijui labda mimi ni dokta.
Una udokta gani?
Ah, sawa. Sasa sawa.
Ulivalishwa lile vazi la kidokta.
Sawa, wakinivua nabakia na jina tupu. Kwani mtu kujiita dokta ni kosa?
Kwani udokta wa kusomea au
Kwani kuna ngoja kwanza, kuna udokta kusomea, kuna udokta jina.
Wewe ulipewa udokta wa namna gani?
Mimi wa heshima. Kwa wenyewe, wanipa udokta wa heshima kwa walivyosema wao.
Kupitia lile vazi
Kama wameona labda inawasumbua labda serikalini huko labda manakte manini wameamua kuvivurumula, sio mbaya.
Cheti bado nacho.
Ninacho.
Kuna haja gani sasa kuendelea kuitwa dokta na wamekuvua udokta na cheti cha nini?
Na sasa mimi kama wameshanivua huo udokta, sawa, wachukue udokta wao. Lakini jina la dokta hilo Hilo ni langu.
bado liko pale pale.
Mimi ni dokta wewe. Pumbavu, wewe daktari.
Neno moja kwa ndugu yako Mkigoma mwenzako baada ya kukatwa jina lake kwenye Mwijaku.
Nilijua. Nilijua na yeye alijua kama najua kwamba lazima atakatwa Mwijaku. Huwezi kuwa speaker wewe Mwijaku. Tumechanganyikiwa, mtu ambaye ulishapasuka kichwa kikashonwa. Tuwe na mtu unakwenda kukuona na nili na speaker ameshashonwa shonwa, ameshonwa shonwa, haiwezekani. Kwa hela yake imeenda na maji. Nilijua tu hela ina. Mimi mwenyewe nataka kupeleka milioni pale, nikaona hii milioni bora nimnunulie laptop level. Ametoka amepata 1 ya 9, bora nimnunulie laptop. Kwa milioni yake imekwenda na maji.
Unamshauri ile milioni angeifanya nini?
Hakuna cha kumshauri mimi zaidi ni kumcheka na nashukuru Mungu kwa hichi ambacho kimemkuta. Milioni imeenda na maji.
Unakuwa kupeleka kumbe ile milioni.
Nitaka kwenda. Nikaona hapa siwezi kupata chochote. Hela itaenda na maji. Unakuta kuna mtu ana vyeti vingi kule, ana degree 7 sijui 9.
Unahisi na hali gani Baba Levo kwa ndugu yako Mwijaku?
Mwijaku lakini alipata, aliondoka ondoka na kijiji kidogo, so kwa sio mbaya.
Okay, kumekuwepo na ligi nyingi sana, lakini pia na wewe ligi nime mara nyingi na kuna unaizungumzia sana kwamba kibongo bongo nani tumuite King of Amapiano.
Yeah.
Sasa watu Marioo amejiita kwamba ndio mwanzilishi wa mapiano, na mara nyingi nyimbo yake ya Mama Amina ndio iliwa inspire nyinyi wasanii wengine kuimba mapiano. Sasa hapa hem tuliweke clear Baba Levo, nani ambaye ana deserve kuwa King of Amapiano?
Kwanza ni uongo, mtu wa kwanza kupiga mapiano kali Tanzania sio yeye. Mtu wa kwanza kupiga mapiano kali ni yule nani yule, acha mapo Damian Soul.
Damian Soul.
Au sio bwana, yule ndo alichapa mapiano ikawa ni kali. Na yeye mwenyewe yule ndo alimuinspire. Asilete uongo wake. Kingine, Marioo alisema angechukua tuzo zote sijui za nini na nini. Asingepata tuzo hata hii moja. Kwa sababu moja tu. Kuna watu wamepiga wamechapa mangoma. Nimesema mimi sio mtu wa kuficha. Rayvanny amechapa ile chawa, ni kali sana. Diamondplatnumz amechapa ile yuko na wale wa South ile magodoro meloweka maji, ni kali sana. Harmonize amechapa ile nini Teacher. Unajua teacher, teacher Konde King kata teacher peke paka, ni kali sana. Umeelewa vizuri? Nanili Alikiba na mdogo wake wamechapa ile inaitwaje ile? Inaitwaje? Aje? Ah, sawa magitaa. Ipo moja ile mapiano moja wamelichapa yuko na Abdukiba. Kali sana. Unatoboaje wewe ujifind eti ndio umekaa pale juu? Wangeacha wangeleta selo shindano tungeshindana pale tungeona hizo kura angepata. Yeah. Kwa mimi ukiniambia mtu alichapa mapiano bora ni Diamond, kwa sababu ile rangi yake ndio ina views wengi kuliko amapiano yoyote iliyotoka Tanzania. Twende kwenye namba.
Kwa hiyo unaniambia kwamba
Twende kwenye namba. Twende bane ndugu yangu, twende kwenye numbers. Tukaangalia mapiano zote zilizotoka, ipi ina namba nyingi. Ukizungumzia ladha ya mapiano, amapiano yangu mimi ndo kali kuliko hizo za wasanii wote. Amapiano mama, mapiano kama vipi Bobu Teteme, ile ndo kali kuliko zote hizo. Lakini kwenye namba Diamond ametuzidi.
Okay, Baba Levo, kwa nini unaonyesha kama yani unakataa kabisa Marioo kwamba kutokuchukua tuzo? Wewe unaizungumzia ngoma Marioo, Mama Amina pamoja na Bia Tamu. Ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kwenye jamii, zinachapwa.
Yeah. Kwa ngoma kuchukua ngoma kufanya vizuri hazikufanya eti ndio uchukue tuzo zote.
Why unaonekana kama
We ni nani? Yeah. Ngoma ikifanya vizuri wewe ndio uchukue kila tuzo upewe, we ni nani? Au sio? Kuna tuzo angepata. Au sio bwana? Angepata, ni msanii chipukizi. Angepata hata hiyo ya msanii mpya. Angejipatia hiyo. Lakini sio eti ujifight ningechukua tuzo zote zipi? Tungekura zingepigwa pale. Na sasa hivi haya mambo kuleta tuzo, tunataka tuone kura. Usiletee tuzo eti mnajifight mmekaa eti wenyewe academy kama mnifanya kama BET. Ah! Wekeni kura zio zinatembea live, zinaonekana kura zinavyohesabika, zinavyoingia. Uone.
Sawa, na kurudisha nyuma kidogo, umesema kwamba safari hii unafanya R&B na unaenda kufanya international zaidi.
Level ya.
Umewahi kuwasiliana labda na wasanii ambao pia wakubwa ambao wako mbele wanaofanya R&B, labda collab kubwa, kwa sababu Baba Levo tangu umeanza muziki hatujawahi kucollab ya sana.
Sijapata hiyo. Nimepata international collab na Diamondplatnumz, ile ni international.
Ai, huyu ni msanii wa hapa hapa nyumbani tunamjua.
Lakini ni international, ni msanii international.
Of course ni
Angalia alivyopokelewa Nigeria wewe, Diamond.
msanii international nakubali.
Kapokelewa na Nigeria na ving'ora kama vile unaweza kujua ni waziri mkuu wa. Nakwambia wazi, kama tunamsema sisi hapa kwetu kwa sababu tumemzoea na kila kitu. Lakini kule umeona wakina Burna Boy, wakina nani wako na magari yao, wanaambiwa weka pembeni apite. Wamekutana na Wizkid. Wako ni msafara. Gari huku gari huku, wekeni pembeni. Wanaweka wa Nigeria pembeni, Diamond anapita. Sasa mnakuja kuleta ubishi tena huku mnabisha, hamkuona?
Sasa msafara kama wewe Baba Levo, hata mimi nikifika Nigeria sina kodi magari, ni msafara unapita barabarani, nachukua escort napelekwa escort kwenye zile nchi,
Yeah, escort gani? Ile ni ya serikali. Ile ni escort ya serikali.
tuzo kodi zile?
Kwa kodi gani?
soda za kodi zile Baba Levo kweli.
Kodi gani? Ile ni escort ya serikali. Wangekwanza kukodi, wangekodi hata wakina David, wakina nani wangekuwa wanatembea nazo.
Mbona wao wakina Davido kule Nigeria hatujai kuona wanafanya misafara kama hii?
Wapi? Wakija huku mnawekea misafara. Wakija huku na kwa sababu ya uhanango wenu mnajiona kama ni wamekuja ni mamwinyi. Mnawekea misafara.
Baba Levo, by the way, sijui ni mwaka huu, sijui ni mwezi wa ngapi, ila tunatarajia kuona harusi kubwa sana kutoka WCB. Harusi ya Diamond na Zuchu. Vipi maandalizi vipi hapo?
Mimi kwa upande wangu kwanza sijaona kama kuna harusi, lakini kama ipo labda ilikuwa inacheleweshwa, mimi namshauri Diamond na Zuchu wafanye haraka iwezekanavyo.
Inafanyika wapi kwanza?
Sasa wewe unakaa lakini Baba Levo
Kitu kizuri sana. Vitu vizuri huwa vicheleweshwage. Vitu vizuri huwa vicheleweshwi.
yaani unavyosema wafanye haraka haraka kwamba wewe umepitisha tayari.
Mimi nani ni raha. Mimi nasikia raha sana. Zuchu aolewe na Diamond.
Lakini wao hawajazungumza Baba Levo, wewe ndio unazungumza.
Nimezungumza, nyie ndio mmeniletea. Nyie ndio mmekuja kuniuliza kama ni kweli. Na mimi nasema kama ni kweli basi wafanye haraka.
Wewe unaona wanaendana?
Wanaendana vizuri.
Mama Zuchu yeye anasema kwamba kuna namna tayari ishaanza.
Mahusiano yakishakuwa ni mazuri, mama huwa wanatoa baraka. Diamond ni tajiri, Zuchu ni mzuri. Kwa huku kwa mama Dangote ataona amepata mkwe mzuri, huku kwa mama Hadija ataona utajiri umeingia kwenye nyumba.
Sasa yule si msanii wake na kama mdogo wake
Sio kama mdogo wake, usitake kuunganisha mambo ya mdogo. Hawajazaliwa tumbo moja. Hawajazaliwa tumbo moja.
wakati Diamond
Wale ni watu ambao wanaweza kufanya kitu chochote, ni watu wamekutana kwenye kazi na kazi inaendelea na wanaweza kuoana, na wakioana kama Zuchu nimesema, nimemuomba Zuchu kama ataweza akipata mimba chapchapu hapa haraka haraka, hata hii 2022 mpaka mwezi wa 12 anaweza kuwa ashapata mtoto. Akipata mtoto wa kiume amuite nani? Amuite Levo. Akimuita Levo.
atamhitaji Levo, yule mtoto wa Kiislamu Zuchu.
Akimuita Levo, akimuita Levo. Jamaa Diamond anaitwa nani? Diamond ataitwa nani? Akimuita Levo. Diamond anaitwa nani?
Sasa sikia Baba Levo, Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, atamhitaji tena Levo jina la.
Kwani hiyo majina waga sio issue sana. Ndio umuite eti mtu kwa sababu eti ni mtoto tu wa Kiislamu ndio umuite Habibi Shakadidi, haiwezekani.
Baba Levo.
Lakini Baba Levo, hizi tetesi za Diamond na Zuchu kwanza kutoka zimeanza kuzungumzwa muda mrefu sawa?
Ni majina gani? Ni majina gani?
Na watu wamekuwa wanaunganisha dot. Mara nyingi Diamond alikuwa akiulizwa akisema kwamba mimi namchukulia kama mdogo wangu na namchukulia kama mtu ambaye pia ni mfanyakazi mwenzangu ama ni msanii wangu. Sasa unavyosema kwamba Zuchu na Diamond wanaenda kuoana,
Sasa hiyo ina ubaya gani? Yaani mimi mpaka sasa hivi nyinyi mnalazimisha ionekane kama ni dhambi, ni laana, ni kitu kibaya. Ina ubaya gani?
sasa watoto wazazi wataogopa kuleta watoto wao WCB sasa.
Kwa sababu zipi?
Kuja mnawaoa mna
Yaani wakifika WCB wana wasanii wa pale.
Anaolewa Zuchu, anaolewa na Diamond ambaye ni tajiri, ana mabilioni ya fedha, ana ma Rolls Royce, ana ma Escalade, ana manyumba, ana nyumba zaidi ya 100 na kitu Dar es Salaam, ana maredio, ana ma TV, ana manini. Eti useme eti ni kosa?
sema
Nani hiyo? Si ndio? Hiyo si ndio watu wanasema alhamdulillah.
Baba Levo, Mahusiano ya mara hii ya Diamond Platnumz yanaonekana ni ya kutofauti sana.
Mtoto ameingia analeta utajiri nyumbani. Kwa sababu
Tunaona anavyoposti "I miss you", si nini nini nini.
I miss you ni jina la nyimbo, lakini kama ni I miss you amemaanisha hiyo ina ubaya gani? Ni jina la nyimbo, lakini kama amemaanisha ina ubaya gani hiyo? Mwacheni Zuchu aolewe. Kama kweli Diamond amempenda, mwache aolewe. Aolewe na ajitahidi speed.
Okay, sawa. Tumemwona
Watu, no, kabla ya kwenda kule, watu wanahisi kwamba Diamond ni mtu wa kuchezea wasichana. Kama unavyoona.
Ah, hiyo ni hisia zenu, ni uongo.
Ah, no, subiri kwanza.
Amemchezea nani?
Wote kawazalisha na kuwaacha.
Yupi? Ah, kwani kuzalisha na kuacha sinaonekana ni matatizo, labda mwanamke ana matatizo.
Zuchu naye atazalishwa, ataachwa.
Ah, kama akiwa na matatizo ataachwa, lakini kama hana matatizo ataachwaje? Ukiwa mwanamke akiona matatizo huwezi kumpiga umuue, utaenda jela. Ni bora kumweka pembeni uendelee na maisha yako.
Watu wanashauri kwamba Diamond baada ya kuacha mbegu hapa Tanzania kwa Hamissa Mobetto, aka Kenya vile vile kwa Tanasha Donna, Zari the Boss Lady Uganda, watu wakawa wanashauri kwamba Diamond alete mbegu kutoka Nigeria. Kwa maana kwamba mtoto
Ah, sasa hiyo ni ushauri wao, lakini kama yeye amependa hapa hapa kuna ubaya gani? Msimpangie Diamond. Kuna vitu mnampangia Diamond ndugu yangu. Acha bidii zangu ni kipindi.
Sema Baba Levo, mimi na issue moja, issue ya lebo imeonekana kama shida sana. Tuliona Harmonize kutoka Wasafi na jana Mkubwa Fella amezungumza kwamba kuna msanii anatoka tena Wasafi.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Kwa mfano msanii anatoka Wasafi, ndio Wasafi itakufa.
Sawa, ndo
Sina kwa hapa.
ni nani? Lava Lava au Mbosso au Rayvanny?
Sijui mimi kama nyewe mmemuuliza Fella afu mnakuja kuniuliza mimi tena. Lakini kama ni Ray, kama ni Mbosso, kama ni nani anatoka in peace, kuna ubaya gani? Atoke, kazi itaendelea.
Kwani Baba Levo wewe uko kwenye lebo gani?
Mimi siko kwenye lebo, mimi lebo yangu ni mimi mwenyewe, hela zangu nakula mwenyewe, sigawani na mtu.
Uko
Hela zangu nikipata
Okay.
watu wanasema kwamba Baba Levo yuko Shishi Gang.
Ah, hamna Shishi gani Shishi anaweza kunilipa. Mwe Shilole mwenyewe katuzulumu ile hoteli. Shishi Food ilikuwa ni ya kwetu wote tulivyoanza. Lakini sasa hivi imekuwa sasa ni yake, kaishaivaa ni yake, hela zote anachukua mwenyewe. Tumeamua kumwachia. Tulifanya makosa, tukatumia jina lake Shishi.
Okay.
Sema
Vile baba, tumeona shida issue ya Country kutoka Konde Gang.
Yeah.
Ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza sasa hivi.
Yeah.
Shida ya lebo kuna nini? Country Boy
Lebo ni kwamba ukiona mtu kama Country Boy ametoka kwenye lebo, unaweza kutoka mtu akatoka kwa vitu vingi sana, kwa kukorofishana na lebo, labda kiburi tu cha msanii, labda lebo inakuta njaa ni kali ndani ya lebo.
Unamaanisha Konde Gang hawana hela?
Wana maisha magumu, maisha ni magumu, maisha yakiwa ni magumu, watu hawana chochote, hawapati show, hawafanyi chochote, msanii anatoka.
Konde Gang hawana hela?
Umeona bana, so that is yeah. Kwa mimi ukiniambia mambo ya Konde Gang wana hela hawana hela, mimi sijajua yeye ametoka kwa sababu gani, lakini sababu zinazomsababisha mtu, sababu zinasababisha mtu atoke ni hizo: njaa, msanii kuwa mkorofi, kukorofishana na lebo, au sio bana, show hamna.
Baba Levo, unajua Baba Levo, sikiliza Baba Levo, njaa. Lakini Baba Levo hata wewe mwenyewe si ulisema, Baba Levo ulisema kwamba bora hata umeotoka wangekuua njaa.
anatoka Wasafi mwingine.
Si ulipost kwenye Insta story yako Baba Levo?
Nilisema ni yeye
Ulisema Baba Levo.
njaa kama itammaliza.
Njaa itawamaliza sio nini?
Lakini kwa nikwambie kitu kimoja, wewe unaona kilichomtoa ni nini?
Mimi sijui. Wewe umeongea labda na Country Boy amekwambia ilikuwa ni njaa.
Eh? Country Boy pia sijaongelea chochote na mimi sijajua kama ni njaa. Sasa je, inaweza kuwa labda ni ukorofi wake yeye mwenyewe ameamua kukorofishana na lebo au ni au yeah, na mimi namkaribisha Country Boy angekusogea hapa kwa Diamond Platnumz Wasafi au angeungana na Rayvanny kwenye Next Level Music.
Aende wapi sasa unamshauri wewe? Unamshauri aende wapi?
Hata juzi juzi nimeona kuna binti moja wanamchafua mtangazaji mwenzetu Mina Ali, wanamchafua chafua na nini, wanaposti vitu. Kisomo kweli, ili kupoza nafsi ya Mina angejiunga na Wasafi ili asafishe.
Unasema
Kama wamemchafua hivyo angejiunga Wasafi ili asafishike.
kwa hiyo anakokaa huko anamchafua sana.
So kule hapana, watu wanamchafua ni waongo, wanampika pakazia vitu.
Baba Levo unatoa shilingi ngapi kwenye mchango wa harusi?
Wanani?